Asumbi Girls in Homa Bay County.
Now, they say a good education with good grades is the key to the future. But for one Nehemiah Kiprotich, the reverse seems quite true. Now, you see, Nehemiah scored an A- in the 2019 KCSE examination, but now he is basking in solitude in Turbo, Uasin Gishu County. Elvis Kosgei brings us the story of Nehemiah, a top KCSE performer whose academic future is far from secured.
We meet Nehemiah Kiprotich in Turbo in the county of Uasin Gishu, who has been forced to do manual jobs and become a watchman after failing to join university despite the exemplary performance in the 2019 Kenya Certificate of Secondary Education exams. The boy's predicament has not been helped by his ailing parents.
Nilikuwa na A- nikaitiwa na KUCCPS, St. Paul's University, of which ni private. So singeweza kuafford hiyo fee. Nikaamua kutafuta usaidizi but nikakosa, nikaamua ni change shule, maybe niekewe public. So nikaenda KUCCPS, nikapeana barua, wakaniambia nirudi nyumbani, the next watanicall waniambie feedback. So after nimekaa nyumbani nikaambiwa niende nipick barua yangu, wamechange shule. But kufika nikapata nimewekewa University of East Africa, of which ni Baraton, na ni private still. So ikakuwa expensive bado.
But dreams of becoming a cardiologist has never materialized. At the moment, he works as a watchman, where he earns 6,000 Kenya shillings, which he uses to educate his younger siblings.
Watchman night, daytime caretaker, na pia nafanya kazi ya mkono as well. Mafundi wako hapa, tunafanya kazi wote daytime. Kazi ni ngumu lakini inabidi tufanye. Then usiku naenda kazi ya usoja nafanya, the next morning naamka narudi hapa nafanya hii kazi bado. So hiyo ndio routine, daytime, usiku.
Ninaombanga nikisema, Mungu fanya jambo, kama sio kwa uwezo wako, hakika sina maana katika hii dunia, sina maana. Nilikaa mpaka nikasema ni heri Mungu, badala ya kuhangaika hivi, hata heri nisikue ndio nisionenge. Lakini tena nasema na hawa watoto wananihitaji bado, nina msaada kwao bado. Sasa maisha ni hivyo tu, bila mahangaiko. Leo upate, saa zingine ukose, lakini tuko tu.
Mimi ni mgonjwa, mama ni mgonjwa. Sasa mtoto mwenyewe akawa sasa amechanganyikiwa. Mimi naona dalili ya mtoto hapana. Saa zingine analala kwa hiyo nyumba yake hiyo, analala mpaka mimi naambia mama, simuende muangalie huyu mtu, mnaweza fikiria mtu wako kumbe amejinyonga hapo ndani. Mimi mwenyewe najaribu kumfurahisha, lakini hana ile furaha ya hana furaha.
For now, Nathan Kiprotich hopes to secure the future of his family.
Na asthma, of which namuingianga sana sometimes, analala, but akiweza kufanya anafanya kazi zile simple simple zenye hazileti do vizuri kidogo za family tu hapa na pale. Mama ako na arthritis, miguu zimefura, ni msick pia, so hawezi fanya kazi yoyote. Na niko na masiblings wadogo, kuna mwenye ako dries na niko na mwenye alimaliza form 4, but wote walisomeshwa tu na wa dries alisomeshwa na church, then wa form 4 alisomeshwa na cousin. Yeah, na niko na wengine wadogo wenye still wako primary. So ni ngumu, lazima nifanye kazi ndio ni wa support kiasi pia.
KUCCPS ama kama ni waziri wa elimu anasikia hii maneno, nataka wasaidie kijana, waeke public, hata kama hatapata wahisani public, tunaweza changa kama sisi wana kijiji na atafaulu. So KUCCPS walichangia pakubwa kabisa, kwa sababu sio mzuri, na ukipata ya kwamba kijana pia anasema hakuchagua hii universities, hakuchagua St. Paul's, hakuchagua Baraton. So sijaelewa sana criteria, kama KUCCPS wanaweza elezea sisi sana criteria ambayo walitumia wakaweka hivyo.
But his dream could just remain that, and time is of the essence. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.